Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Sajay. Kwenye Instagram yake anapatikana kama Sajay TZ. Leo tumekuja kupiga na story na kujua vitu vingi sana kutoka kwake. Unafahamu ni nani? Ukiwa unatumia vizuri mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, TikTok na Facebook na mingine mingi, lazima utakutana na moja ya ngoma kali kutoka kwa Sajay ambayo ameimbia wananchi Young Africans, nyimbo ambayo imekuwa viral sana. Nafikiri umeshakutana nayo. Si tu wewe, baadhi hata ya mastaa wa nchi yetu pia wamejirekodi hiyo ngoma akiwa naimba. Maana yake ni kumpa respect na kupush kile ambacho amekifanya ndugu yangu Sajay, kwa maana kitu kizuri lazima tukisupport na kiweze kufika mbali. Tutapiga naye story na utafahamu kwa nini ngoma inaitwa Ndo Huyo Huyo ambayo imetoka kwa Sajay TZ. Bwana, inakuwaje mzee wangu?
Bwana safi kabisa.
Shwari.
Fresh.
Hebu tufungulie kwanza ili Mtanzania ama mtu anatazama interview ajue kwamba anaongea ni mtu fulani.
Oya Djigui Diarra si ndo mdaka mishale, ndo anayefanya wapinzani washangilie sare.
Ndo huyo huyo. Ndo huyo huyo.
Bakari Nondo the captain ndo Mwamnyeto, huyo Aucho dokta wa kusoma mchezo.
Ndo huyo huyo. Ndo huyo huyo.
Kahumjui Juma Shabani soda ya Bemba, na Fei Toto toto ya Zenji toto ya Pemba.
Ndo huyo huyo. Ndo huyo huyo.
Ebeneza Makambo anawajaza Mayele Mayele Mayele.
Ndo huyo huyo. Ndo huyo huyo bwana Mayele huyo. Bwana, hongera kwa idea kali, ngoma kali. Idea ilikuwaje hadi ukaamua sasa kutoa ngoma kali na kuwahusisha wachezaji wa Young Africans?
Nilikuwa nafikiria kufanya kitu tofauti. Ya, ndio maana ikapatikana idea kama hiyo. Kwa sababu muda mrefu nilikaa kimya bila kufanya project yoyote. Nikaona round hii ngoja niangalie kitu gani nitafanya ili mradi kiweze kushika watu. Kwa hiyo katika kutafuta kwanza ilikuwepo ndo huyo huyo yenyewe. Ilikuwa tu ndo huyo huyo kwenye akili yangu. Kwamba nifanye kitu wewe wanaitikia ndo huyo huyo. Nifanye nini sasa kitu ambacho kitafanya watu wanaitikia ndo huyo huyo. Hiko ndo kitu ambacho kinifanya nikae muda kidogo bila kufanya kitu. Hadi baadaye nikaja nikapata jibu. Ngoja nifanye kitu kuhusu Young African kwa sababu ndo muda wao, nafikiri kitakuwa bomba zaidi.
Kwa mara ya kwanza ile ya clip inaanza kutembea ilikuwa ni TikTok, watu wameanza kuiona na kuanza kuipost. Ilikuwa nyimbo imeshakamilika, uliachia ili kutake kwanza, mapokezi imekuwaje, ama ilitoka tu clip baadaye ukaona inahitajika kuachia ngoma kamili?
Nilianza kufanya clip. Nilianza kufanya clip kwa sababu mimi hata kama unanifuatilia huwa nafanya clip. Ukiacha kazi zangu binafsi huwa nafanya clip. Kwa hiyo kuhusu Young Africans nishafanya clip kama 5 hivi au 6. Kwa hiyo huwa baada ya muda fulani nikiona timu hapa imefanya vizuri nikiweka clip itatembea huwa nafanya clip. Lakini hii ndo huyo huyo nikaona imeenda viral sana. Hadi ikanishawishi mwenyewe kuja kufanya audio kabisa niachie.
Umefanya clip nyingi sana, ulitegemea ndio hiyo ingekuwa kubwa hivi? Maana mtikio umekuwa kama ni kama nyimbo ya taifa sasa.
Hapana. Hapana kabisa. Yaani sikutegemea na wala sikuwa na wazo hilo kwamba, kwa sababu sikuwa na wazo la kufanya ngoma, maana yake nilikuwa na wazo tu kwamba nitatengeneza fan base ambao baadaye nije kutumia kwenye ngoma zangu zingine.
Bwana, kwa upande wa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, mwanzo walichukulia kama bwana bwana unayo, lakini sasa hivi na hata wao kwenye unaotoa ringtone zao na wengine wanaimba wanajisnap. Imeongeza namna, imeongeza hamasa gani kwenye kazi yako hii ya ndo huyo huyo?
Kitu kikubwa ambacho kimeongeza kwamba nimeona kumbe unaweza ukafanya kitu kizuri ukakitengenezea mazingira ambayo kikapendwa na kila mtu bila kuangalia utimu wala kuangalia kitu kingine chochote. Kwa sababu kwenye ndo huyo huyo nilichokizingatia zaidi, nimeitengeneza kama nyimbo ya kusherehekea. Kama mtu yote unaweza ukasherehekea nayo. Sijatengeneza nyimbo ya majungu wala nyimbo ya kumponda mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nimebase tu na Yanga, nimetengeneza nyimbo ambayo Yanga watafurahia ubingwa wao ambao wanaenda kuuchukua. Basi ndio kitu ambacho nimezingatia. Sijataka nimkere mtu mwingine. Kwa hiyo nikaona kupitia hii furaha naweza nikatengeneza kitu kikawa kikubwa na kikapendwa na kila mtu.
Umetaja karibuni list nzima ya wachezaji wa Young Africans. Ni wangapi tayari wameshakutafuta kwa maana kukupongeza, na wengine kukupa labda ushauri nini ukifanye, kwa sababu watu wengi pia wanakaa wanataka kusikiliza kuona video ya ndo huyo huyo inakuwaje kwa ukubwa gani?
Kitu kizuri ni kwamba wachezaji wameipokea, wachezaji wengi, lakini wakati naachia ndo huyo huyo kambi ilikuwa imevunjwa. Kambi ilikuwa imevunjwa, watu wako kwenye timu za taifa. Nafikiri hadi sasa hivi naona ndo watakuwa wanarudi rudi kwa ajili ya ligi kuendelea. Kwa hiyo kulikuwa hamna time ya wachezaji kukaa pamoja labda kusikiliza ngoma kwa pamoja au vipila. Baadhi ya wachezaji wamepokea, wameshare status, wengine wameposti, Wengine wamenitumia message, wamenipongeza. Kwa kiufupi ngoma imewafikia. Na kwa sababu wachezaji ni watu ambao wanakaa sehemu moja, hata ikiwafikia watu watano sita, amini kwamba imemfikia kila mtu. Na hata kama mtu mwingine hajaisikia, akirudi kambini najua ataisikia tu. Na chochote kinaweza kikatokea.
Moja ya clip ambayo nilikutana nayo ni ya Fiston Mayele akiwa anajirekodi akiwa kwenye gari anaimba ndo huyo huyo. Mayele ni mtu mkubwa, ana fan base Tanzania, Kongo. Binafsi umejisikiaje baada ya kuona Fiston Mayele, kipenzi cha wanayanga na mashabiki wa mpira, ameamua kusupport kwa kujirekodi video yako?
Furaha. Furaha, nimejisikia fresh. Yaani nimeona kwamba kumbe naweza nikafanya kitu kikapokelewa na mtu yote. Kumbe naweza nikafanya kitu mtu yote akakisikiliza. Naweza nikafanya kitu kikaenda. Cha msingi tu ni kuongeza nguvu ya kufanya kazi na ubunifu. Yes, ndio kitu ambacho.
Ilichukua muda gani maana yake kuwaeka na kuwataja? Maana kuna mtu mule tumesikia anatembea kama Bitozi, mwingine ndo Stars, mwingine Doctor kusoma mchezo. Ilichukua muda gani mpaka kurekodi ngoma, producer akasema sasa inahitajika kwenda kwa Tanzania?
Kitu kikubwa mimi nilichokuwa nimeweka, kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa mpira. Kwa hiyo niliangalia kila mchezaji ambaye nilikuwa namuweka, nilikuwa naangalia na aina ya sifa yake aliyokuwa nayo. Kwa sababu kwenye mpira asilimia kubwa ya wachezaji kila mtu anakuwa na sifa yake. Huyu ataitwa hivi, kama Djigui Diarra unamuita Mdaka Mishale, si screen protector. Kwa hiyo kunakuwa na vitu vingi vya kuweka. Kwa hiyo nazingatia tu vina, naangalia na kitu hiki nikiweka hapa kitakuwa poa, ndo kitu ambacho mimi huwa nafanya. Na kitu kikubwa kabisa nilichozingatia kwenye ile ngoma, nilitaka nifanye kwa ajili ya wachezaji kwa sababu ya wao ndo wahusika wakuu. Umeona, kwa ukishamtaja mtu na ukimpa sifa yake na kwa wepesi sana ataye kurespond na kuweza kushare, kwa sababu yeye umemtaja na umemsifia vile ambavyo inapaswa.
Before ilivyotoka ile ngoma watu wakawa wana design kama hii ni muziki wa Singeli. Umekuja kwa design hii. Singeli sasa hivi inakuwa, binafsi unafanya muziki wa Singeli na ngoma imeenda viral. Una nini la kuambia wasanii wa Singeli kutafuta idea tofauti? Watu tunaona kuna wasanii wanaimba ngoma za Singeli lakini za timu nyingine. Wewe umekuja na upande huu.
Kwanza kabisa ile kwanza sio singeli. Umeona? Ile pale sio singeli. Alafu ile ni muundo wa ni zile beat zinaitwa zanku nilizozitumia, yani kama afrobeat fulani zilizochangamka, kama ukiangalia kina Burna Boy wanafanya sasa hivi. Alafu mimi mwenyewe na rap. Umeona? Nikaamua kuchange niende kwenye beat zile ili mradi nitafute utofauti, kwa sababu zile beat zinachezeka, zinataka kufanania huko unapoenda, zinachezeka. Umeona? Alafu kama zinachezeka nikatafuta na idea ya watu kuitikia ili mradi nipate vibe la watu wengi. Ushanisoma sijui. Kwa hiyo mimi niliamua kuchange kwenda kwenye beat zile ili mradi niteke aina asilimia kubwa ya watu. Umeona? Kwa sababu mziki na ngoma kama zile zinaendana, labda half time pale watu wanaweza wakashirikia na goma lile baada ya mechi. Ndio iko kitu kikubwa nilichoangalia. Lakini kitu kingine nachoweza kumshauri kila mtu kwenye mziki ni ubunifu tu. Kitu chochote unachokifanya kinaweza kikaenda. Asikwambie mtu hamna kitu ambacho hakiwezi kwenda wala kusikilizwa wala kumfikia mtu yoyote. Wewe tengeneza kitu chako, tengeneza kitu chako, weka ubunifu wako, wekeza muda na akili, unaweza kufanya kitu kizuri. Yes.
Wasanii wenzako, ni msanii gani ambaye amekutafuta kwamba brother, kama umepania humo ndani?
Yaani kwenye ndo huyo huyo mimi nimetafutwa na watu wengi sana. Nimetafutwa na watu wengi, watu wakubwa ambao mimi nawaheshimu kwenye game. Wengine wameni DM, wamenipa pongezi zao, wamenipa pongezi zao kwamba nimefanya kitu kizuri. Imenipa moyo kiukweli. Imenipa moyo. Na naahidi sitowaangusha, nitaendelea kufanya kama hivi.
Lakini hapo umetuambia una rap, kwa hiyo tutegemee kuona goma lote la Yanga likiwa linakuja kwa design ya kurap.
Unajua mziki una vitu vingi. Mziki una vitu vingi sana. Na ukishaitwa msanii na game ya sasa hivi inavyotaka, inabidi ujue kucheza na akili za watu. Inabidi ujue kufanya kitu fulani kwa ajili ya muda fulani. Hiko ndio kitu kikubwa mimi ninachofanya. Mimi naweka ubunifu kwenye kazi zangu. Kwa hiyo watarajie tu vitu vikubwa. Na wasinizoee, naweza nikaja tofauti zaidi ya hivi. Yani wategemee kitu chochote kutokea hapa.